Bismillahi rahmani rahim. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul: idha aslama al-'abdu fahasuna islamuhu yukaffiru Allahu anhu kulla sayyi'atin kana zalafaha ay qaddamaha wa kana ba'da dhalika al-qisas al-hasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin was-sayyi'atu bimithliha illa an yatajawaza Allahu anha. Rawahu al-Bukhari. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesimulia kuwa amemsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, wakati mja wa Allah anapoingia kwenye Uislamu na mazuri ya Uislamu yakaja kwenye maisha yake, kila kitendo alichokifanya zamani, yani kabla, kinasamehewa na Allah. Hapo tena huanza mawafikiano ya hesabu. Ujira wa kitendo chema ni mara 10 mpaka 700 na adhabu kwa kitendo kiovu ni mfano wake, isipokuwa Allah akikisamehe. Mazuri ya Uislamu yanakuja kwenye maisha yake, ina maana ya kuwa moyo wa mtu unang'ara kwa imani na kiwiliwili kitolewe kwa ajili ya utiifu wa Allah. An Umar radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala: al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Umar radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, Uislamu maana yake ni kuwa ushuhudie kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga katika mwezi wa Ramadhan na kutekeleza hija kwenye nyumba ya Allah kama utaweza kufanya hivyo. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah tabaraka wa ta'ala la ya'jabu min as-salati fil jam'i. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amesimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika anawastaajabia, yani kuwasifu wale watu ambao wanaswali katika jamaa. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadlu salati ar-rajuli fil jama'ati ala salatihi wahdahu bid'un wa ishiruna daraja. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, fadhila za swala ya mtu katika jamaa ni kubwa zaidi mara 20 kuliko ya swala aliyoiswali peke yake. Fadhila za swala ya mtu katika jamaa ni kubwa zaidi mara 20 kuliko ya swala aliyoiswali peke yake. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum a'zamu ajru min almu'minina alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adhahum. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, mu'min ambaye anachanganyika pamoja na watu na kuvumilia maudhi yao ana ujira mkubwa zaidi kuliko mu'min ambaye hachanganyiki pamoja na watu na wala havumilii maudhi yao. Hii ni fadhila za mwenye imani. Mwenye imani ana fadhila siku zote. An Suhaib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amri almu'min inna amrahu kulla lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Suhaib radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, ni ajabu kwa mambo yote yanayotokana na mu'min, kwa mambo yake yote kwake yeye ni khair, na hayawi hayo kwa yoyote isipokuwa kwa mu'min tu. Kama itampata furaha ushukuru, hapo inakuwa ni kheri kwake, na kama itampata tabu, hasara, madhara, usubiri, ikawa ni kheri kwake.